Kuita hii hamasa mara nyingi mimi napenda kuita ni tumekuja kukumbushana kwamba ukisema hamasa unamhamasisha mtu, si ndio? Sisi tayari mashabiki wa Simba tushahamasika enzi na enzi, miaka nenda rudi tushahamasika. Tumekuja kukumbushana kwamba kuna kununua tiketi, kama kuna kujaza uwanja wetu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wote tumekuja kuwakumbusha kwamba kuna kununua tiketi. Pia tumekuja kuzindua tawi la ndugu zetu hapa kwa ajili ya kuhamasika, kwa ajili ya kwenda kuangalia timu yetu Jumapili, si ndio? Ya tunaenda kukutana na mpinzani. Kwa jicho la kawaida unaweza kumuona mrahisi, lakini ukimfuatilia kiundani timu ni kubwa, ni ya muda mrefu. Ukifuatilia timu imezaliwa 95, 85 ndio imezaliwa hii timu. Januari kwa tarehe 14 ndio imezaliwa hii timu. Petro de Luanda imecheza finali misimu miwili nyuma iliyopita klabu bingwa. Sisi Simba ukifuatilia rekodi nusu finali hatukuwahi kucheza labda, si ndio? Kwa hiyo tunajua tunakutana na timu aina gani ya.
Neno lako labda kwa mashabiki kuanzia siku ya leo kuelekea katika mechi hiyo ya siku ya Jumapili.
Mashabiki tukutane, tununue tiketi tukajaze uwanja. Sisi hapa kazi yetu si ni kujaza uwanja, tumekataa bure. Timu yetu itaka tuingie bure, mashabiki tumekataa. Tununue tiketi tukajaze uwanja.
Ndio, lakini pia leo wakati nyinyi mnazindua hii hamasa, pia kuna tukio kubwa ambalo Young Africa wamelitambulisha jezi zao. Kwa upande wenu halijawaathiri chochote kutokana na hamasa zenu?
Hakuna, sisi hatuwezi yaani Yanga atatuasili vipi na jezi zao shehe? Sisi jezi zao hatuwezi kutuasili, jezi zina kasoro. Tayari tushachunguza sisi waandamizi, tushachungulia babu. Kasoro kibao. Tena mimi nasikitika, mimi mke wangu ni Yanga. Nimeshindwa kumnunulia jezi msimu wa ligi kuu kwa ubovu wa jezi zao. Umeona? Ili mke wangu kalazimika kuvaa jezi zangu mimi za Simba. Umeelewa? Nikatarajia klabu bingwa atatoa jezi nzuri ili nimnunulie.
Umeshaandaa mzigo
Yale sitaki nimnyime bwana, ni haki yake, ni Yanga, umeelewa? Yale yale. Siwezi mimi kupoteza hela yangu na kununua jezi design zile.
lakini kama yeye ameipenda hivyo hivyo,
Hawezi kupenda jezi kama ile, jezi la maboksi hivi, hawezi. Never. Hawezi kuipenda.
kwa hiyo unamaanisha jambo lenu halijatepweta kutokana na jezi zao.
Hamna, hawezi kupoteza. Hii Simba brother. Umeelewa? Sisi tuna dunia yetu kwenye mpira hapa Tanzania. Hatuwezi sisi tukafanya tukio je tufunike na tukio lako. Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea?
Wewe sisi tufanye tukio na uje tufunike na tukio lako. Haijawahi kutokea, sio Simba.
Haijawahi kutokea.
Hii ndio Diamond ya mpira. Simba.
Diamond ya mpira unamaanisha kwamba burudani ya mpira ipo Simba kabisa, na hamtoweza kukosea tena kama ilivyokuwa awali.
Simba. Ya Simba Sports. Ya. Sisi Simba hatuwezi kukosea. Ya.
Sawa, siku ya Jumapili tutegemee nini? Tutegemee ushindi, tutegemee draw, tutegemee kitu gani kutoka?
Tegemea Simba anaenda kumpiga mtu goli 3. Tunapata ushindi, tunachukua pointi zetu 3. Kwenye kundi Simba tunatoa sare moja, mechi zote tunashinda.
Mechi zote mnashinda.
Sare tutatoa huko Misri, ni wapi kwa Tunisia ndio tutatoa.
Sababu upande wa pili wanasema burudani iko Jumamosi tu, Jumapili.
Burudani wapi? Matatizo ndugu yangu, amekimbia huko. Burudani utaenda kuipata kwa Zenji shehe. Hebu acha kudanganyana bwana.
Burudani huwezi kupata kitu.
Wewe umekimbia mwenyewe sehemu uwanja burudani, umeenda kukimbia kule rafiki yangu, afu burudani uje tudanganye sisi.
Lakini Mandala, tuzungumzie hili swala la bure. Mlikuwa serious kweli kukataa?
Bure sisi tumekataa, tutaki. Wewe sikiliza.
Lakini kuna watu wanasema kwamba
Wewe hebu nisikilize. Bure sisi ni mwiko, kama hujui. Shabiki wa Simba anajitambua, anaelewa thamani ya klabu yake. Mimi mchango wangu atakuwa ninunue tiketi na jezi. Je, ninapoingia bure na hujumu timu? Yaani ukiingia bure unahujumu timu.
kwa sababu kina mzee wa Maokoto amesema ule ni mchongo mchongo
Yaani Yanga mashabiki, sikiza, mashabiki wa Yanga wote watakuwa kamati wapigwe pingu wote wahujumu timu. Yaani kama unaingia bure kwenye timu yako wewe ni mhujumu timu, pigwa pingu ndani lock up, hamna kutoka.
kabisa.
Sisi hatuwezi kuhujumu timu yetu.
Kwa hiyo mkilipiwa labda na bosi wenu tajiri,
Ni kuhujumu timu. Nisikilize, bosi atakuwa alipe mishahara wachezaji. Hakuna kitu cha bure, starehe bure hakuna, shehe wangu.
kiingilio ni jukumu la
Wewe atakuwa ununue tiketi usupport timu yako, wewe hapo. Wewe atakuwa ununue jezi usupport timu yako. Unaingia bure, alafu unaomba na ubwabwa upikiwe bure. Wewe mwa yote, wahujumu uchumi wale wote. Wakapigwa pingu wote.
Wale kushukuru sana mzee.
Nashukuru.
Shukrani.